Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter. Swahili Media tunatumia Swahili Media. Siku ya jana kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara uliokutanisha Polisi Tanzania wakiwa wapo nyumbani huko mkoani Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Tunafahamu uwanja wao wa nyumbani ni Ushirika huko Kilimanjaro, lakini mchezo huo waliuhamishia mkoani Arusha. Kama umehamisha uwanja bado unabaki vile vile kuwa mwenyeji, maana kwamba Polisi Tanzania ndiye aliyekuwa mwenyeji wa mpambano huo. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa upande wa klabu ya Yanga kuendeleza wimbi la ushindi baada ya kupata ushindi wa goli 1-0, bao ambalo liliwekwa kimiani na Dickson Ambundo. Sasa baada ya ushindi huo kwa upande wa Yanga, Yanga wameendelea kujiweka sehemu imara zaidi, wako mbele kwa pointi 10 mbele ya Simba kabla ya kumaliza kiporo chao dhidi ya Kagera Sugar siku ya tarehe 26. Ya maana kwamba ni siku ya karibuni tu hapa Simba anakwenda kukamilisha naye kiporo chake, kwenda kukamilisha raundi rasmi, raundi ya 13. Sasa kwenye mchezo huo lilitokea tukio la mchezaji Juma Shabani kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania Yahya Mbegu. Lakini moja ya kitu ambacho kilishangazwa ni kutokana na referee Hans Mabena kushindwa kutoa kadi nyekundu kwa mchezaji huyo, kwani tukio la namna ile kwa kumpiga mwenzako kwa makusudi ni lazima upewe kadi nyekundu. Tuliona kwa upande wa Mukoko Tonombe kwenye mchezo wa fainali wa kombe la Azam, kombe la shirikisho la Azam, alipewa kadi nyekundu baada ya kumpiga Boko kiwiko. Tumeona pia baadhi ya wachezaji ambao wanapiga mchezaji mwenzake kwa makusudi, basi ni lazima upewe kadi nyekundu. Lakini pia kwa Juma Shabani haikuwa hivyo. Baada ya Juma Shabani kukanyagwa na Yahya Mbegu, Juma Shabani akapanic na kumpiga kiwiko mchezaji huyo. Wengi wakashangaa Juma Shabani anatoka nje anafanywa sabu, lakini referee hakuweza kutoa kadi yoyote. Wachambuzi waliweza kuligusia wakalizungumza sana kwamba tukio hili ni lazima lielezwewe ndani ya ligi au wale ambao ni wasimamizi wa ligi waweze kuzungumza juu ya tukio hilo. Sasa upande wa CEO Almas Kasongo hii leo ameweka wazi juu ya tukio hilo ambalo limefanywa na Juma Shaban. Almas Kasongo baada ya kuulizwa juu ya tukio hilo, yeye amesema kwamba ni CEO huyu wa bodi ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Ameeleza kuwa tayari tukio hilo ambalo amefanya Juma Shaban liko kwenye kamati husika, na ikionekana Juma Shaban amempiga mchezaji huyo kwa makusudi atafungiwa michezo 3 na faini shilingi milioni 1. Hivyo kutokana na tukio hilo tayari liko kwenye kamati ya nidhamu. Hivyo kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Juma Shaban anaenda kufungiwa michezo 3, lakini pia na faini shilingi milioni 1 kutokana na tukio ambalo amelifanya. Tuliweza kuona kwa Mukoko Tonombe alifungiwaga michezo 3, hivyo sasa hivi inakwenda kwa Juma Shabani kutokana na tukio ambalo amelifanya. Yanga wanakwenda kumkosa mchezaji muhimu kwenye eneo muhimu. Ukitazama kwa aina ya wachezaji waliopo, huenda tukaona mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Nabi, pia anapata tabu kupanga vizuri kikosi chake. Hivyo Juma Shaban atakutana na rungu hilo, hiyo haikwepeki kutokana na yeye alifanya kwa makusudi. Kwa upande wako pia kukosekana kwa Juma Shabani kwa michezo ambayo itakuwa inafuata, ya maana kwamba Almas Kasongo ameshaeleza kwamba kwa tukio lile haikwepeki, lazima Juma Shaban atakula umeme, atafungiwa. Toa maoni yako hapo chini, unadhani Yanga itaathirika kwa kiasi gani? Mimi nitapitia maoni yako. Naitwa Chicharito, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.